Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa baad. Alhamdulillah, tushafika Kiangwe. Hapa ni Kiangwe na alhamdulillah, mzigo tayari ushafika. Na mzigo huu ndugu zangu watazamaji wetu wapendwa, ni mzigo ule ule ambao nyinyi ndio mliweza kuchangisha na tukaweza kununua chakula kama hiki ambacho tumewaletea watu wa maeneo ya Basuba. Lakini kile ambacho tutasikitika ni kuwa hatutoweza kufika katika maeneo ya ndani katika vijiji vingi ambapo kwamba ilikuwa tumekusudia kwenda kugawa chakula kama hiko mnachokiona hapo, kwa sababu tuambiwa kuwa bado hakujatulia hivyo. Alhamdulillah, ule ufetulianaji wa risasi umestopu, lakini hakujatulia hivyo. Kwa hivyo tumeambiwa ya kwamba itakuwa si vyema sisi kuingia na chakula kama hiki na kukifikisha katika vijiji vya ndani huko, vijiji vya Basuba, isipokuwa chakula hiki sisi tutakigawa kwa wanati wa eneo hili la Kiangwe, na kile chakula cha vijiji vingine inshallah wao ndio watachukua jukumu pamoja na serikali ya kaunti waweze kukipeleka katika vijiji vingine vilivyobakia. Ama sisi kwenda katika vijiji hivyo hatutoweza. Asalamu alaikum. Vipi hali zenu? Hamjambo? Na chakula hiki, asalamu alaikum. Na chakula hiki mnachokiona hapa ni vyakula aina tatu. Ni gunia hizi za mchele ambazo ni gunia 200 na kila gunia ni gunia la kilo 25. Asalamu alaikum. Vipi hali? Mambo sawa?
Alhamdulillah. Hali zenu?
Inshallah khair. Alhamdulillah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, ndugu zangu watazamaji wetu, kama tulivyotangulia kusema hapo awali ya kwamba alhamdulillah tumeweza kufika salama salimin katika eneo hili au kijiji hiki cha Kiangwe, na kama unavyoona hapa tuko na wenyeji wa Kiangwe. Alhamdulillah wamepumzika kule, wengine wako kule, wengine wako upande ule wa kule, na hapa nimesimama pia na baadhi ya wenyeji wa eneo hili, na mmoja katika yule ambaye analifahamu vizuri eneo kama hili ni ndugu yetu Ali Seif, ambaye yeye ndiye atakaye kuchukua jukumu la kuweza kugawa chakula hiki sehemu hii tuliosimama hapa, ambayo ni sehemu ya Kiangwe, pamoja na sehemu hizo nyingine ambazo kwamba mimi sitoweza kufika kwa sababu ya usalama. Kwa hivyo inshallah gunia hizi za mchele, gunia za kilo 25 25 ambazo ni gunia 200, pamoja na gunia za sukari za kilo 50 50 ambapo ni gunia 15, pamoja na boksi za mafuta ambapo ni 29. Hizi inshallah nitazikabidhi kwenye mikono ya Ali Seif. Sasa yeye inshallah na timu yake pamoja na maafisa wa usalama ndio tutakaokuweza kukisambaza chakula kama hiki. Mimi nilikuwa natamani ni safiri na wao tuende kwenye hivyo vijiji, lakini halitowezekana kwa vile kwa wao wameniadvise, wameniambia wewe usiingie wala usiende. Kwa hivyo nitakomea hapa, na baada ya kuwakabidhi wao inshallah mimi nitarudi zangu Lamu, na kesho inshallah tutarudi zetu Mombasa. Barakallahu fikum, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Asalamu alaikum. Kwa majina naitwa Lisif. Mimi ni mkazi wa eneo hili la Basuba. Nashukuru Mwenyezi Mungu na nashukuru sana Abu Shuraim kwa kutukabidhi hiki chakula kusaidia ndugu zetu. Hapa nimekabidhiwa chakula cha vijiji vinne ambayo ni gunia 200 mchele, gunia boksi 29 mafuta na sukari gunia 15.
Wa alaikum salam.
So sisi kama wakazi wa eneo hili tutoa shukurani zetu kwa dhati kwa shirika hili na wale wahisani wote walioshirikiana mradi kusaidia jamii hii yetu ambayo walikuwa na janga kwa muda wa nyuma kidogo, lakini twashukuru serikali ya kaunti na wengine pia walisaidia, na hao wenzetu ndugu zetu waliona kilio chetu na wao pia leo hii wameleta jaza yao kwetu. So hapa mimi nakabidhiwa hiki chakula nikiwa na wazee wangu
Njoni karibu, njoni karibu.
askari wa eneo hili. Tutakabidhi hiki chakula, tutakigawanya chakula cha Kiangwe hapa. Kwa sasa hivi sehemu hiyo ya mbele kuna utovu wa usalama kidogo, Itabidi tupige break, lakini hapa tuko na wakubwa wa kama huyu mkubwa wa RPPU hapa tuko naye, tutakuwa naye, tutakihifadhi hiki chakula kukitulia, Mungu akipenda, na hao wenzetu ndugu zetu kitawafikia inshallah. Sawa.
Basi nitaendelea kuwashukuru wote wale ambao waliweza kuungana na sisi katika zoezi kama hili, mmojawapo akiwa au mtu wa kwanza akiwa ni Abdul Qadir Al-Jahdhami ambaye yeye ndiye aliweza kufungua mlango wa sisi kufika huku, akatutumia shilingi 268,000 kupitia chama chake cha Al-Wadud ambaye yeye ni chairman katika chama kama hiko. Dada yetu Fatma wa Barka Hotel ambaye alitumia shilingi 30,000, tutawashukuru. United Democratic Alliance ambao wao walitumia shilingi 5,000. Madada zetu wa kutoka Oman 150,000. Anti yetu ambao kwamba hadhari kutoa jina shilingi 90,000. Ashifa Muslim Women Group ambao wao walitumia shilingi 25,000, na chama cha Spirit of Giving ambao wao walitumia shilingi 10,000, na mwingine mmemsahau, hatukuweza kuweka jina lake hapa, ametumia shilingi 34,000, na wengine waliotuma shilingi 1,000, 2,000, 100, 200, shilingi 50. Wote tuwapa shukurani, tuwaambia Mwenyezi Mungu awabariki, Mwenyezi Mungu awahifadhi, Mwenyezi Mungu awape kila la kheri. Ni neema hii ambayo kwamba mmeweza kuieneza katika maeneo kama haya, maeneo ambayo kama tulivyoona kupitia channel ya Citizen ni kuwa walikuwa wana shida, na mpaka sasa haimaanishi tukiwapa hiki chakula ndio mambo yamemalizika, la, isipokuwa tutakuwa tumeweza na sisi angalau kuweka tu ile furaha ambayo ametutaka Mwenyezi Mungu tuweke kwa Waislamu au kwa binadamu wenzetu. Barakallahu fikum, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Athmani Abdalla Wakati, ni mkazi wa hapa Kiangwi, pia ni kiongozi wa hapa. Tunashukuru sana kwa msaada ambao mmetusaidia watu ambao hamutujui tuko vipi, lakini mkisikia kilio cha Waislamu wenzenu mkaweza kusikia kilio na mkatufikia. Tunashukuru, tunatoa shukurani. Na kila mmoja alotoa shilingi yake moja, Mungu atamjalia heri imfikie mbele za akhira huko ndio itaikanavyo. Ukitoa kimoja unalipwa mara 11. Kwa hivyo shukrani.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.